Na mtazamaji, naomba ukwe nami hadi tamati mwa taarifa hizi. Mwenzangu anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Maura. Kumbuka unaweza kutupata moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa kijamii kule ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, Twitter ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Kumbuka pia unaweza kutupata pia moja kwa moja kwa mbashara kwenye tovuti yetu ya www.kbc.co.ke. Karibu kwa taarifa kamili. Kaunti ya Kericho inaomboleza kifo cha naibu gavana Susan Kikwai. Kikwai alifariki leo asubuhi alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja ya Kericho. Rais Uhuru Kenyatta kwenye risala yake ya rambirambi kwa familia na wakazi wa Kericho alimwelezea mwenda zake kuwa mtumishi wa umma aliyejitolea ambaye alizingatia kwa dhati ufanisi wa taifa hili, akiongoza kusema kwamba alitangaza nchi hii kama kituo bora cha uwekezaji wawekezaji wa kigeni na wale wa humu nchini.
Kwenye risala yake ya rambirambi kwa familia na wakazi wa Kericho, Rais Uhuru Kenyatta alimuelezea mwenda zake Kikwai kuwa mtumishi wa umma aliyejitolea ambaye alihudumia taifa hili kwa uadilifu. Alisema alipohudumu katika halmashauri ya uwekezaji nchini, Kikwai aliitangaza nchi hii kuwa kituo bora cha uwekezaji wa kigeni na humu nchini. Naibu Rais William Ruto kwenye risala kupitia mtandao wa Twitter alikumbuka marehemu Kikwai kuwa mtu mpole lakini kiongozi stadi ambaye aliinua na kutetea sauti ya wanawake kwenye ulingo wa siasa. Waziri wa Maji Sicily Kariuki alimuomboleza Kikwai akisema nchi hii imepokonywa mtumishi wa umma mwadilifu. Gavana wa Kericho Paul Chepkwony alimuelezea mwenda zake kuwa mtumishi wa watu ambaye alikuwa mnyenyekevu.
She was very, very meticulous and very professional in her work, and very honest and very, very cooperative. She was my true assistant and advisor. I miss her greatly.
Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na mbunge wa Ainamoi Sylvanus Maritim walimtaja kuwa mtumishi wa umma aliyefaulu kwenye yote yale aliyoyatenda.
We are proud of her achievements, both as our deputy governor and during the time that she served in the national government, rising through the ranks until I think her top position where she was a CEO at Ken Invest.
I equally wish to convey message of condolences to the family of Mrs. Kikwai and the people of Kericho County at large. It is a big blow considering Susan was a hardworking DG. We'll surely miss her.
Her Excellency Susan Kikwai was a very astute leader who had the interest of this great county at heart.
Tumempoteza aliyekuwa mkakamavu ama alipenda kufanya kazi yake kwa kuzingatia, bila kuona mila, bila kuona umri.
Gavana Chepkwony alichukua fursa hiyo kuwatahadharisha Wakenya wasilegeze kamba kwenye vita dhidi ya janga la COVID-19.
I have to say without fear of contradiction that our deputy governor tested of COVID, and it is the disease which took toll on her this morning. And that is why I want to take this opportunity to urge Kenyans to be very, very, very careful with the second wave. It is real. We must not lower the guard.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Bentroy Njue.